Hi everybody, welcome back to my channel. In case you are new here, my name is Rebecca Kamau and this is my YouTube channel. So if you haven't subscribed, sijui una wait nini. I don't know what you are waiting for. Just do this, subscribe, like, share my content, and you'll be blessed. So for the returning subscriber, much love from me. Just know I love you, I love you, I love you, I love you all. So today is that day. It's that day. Guess what? It's a banger. As always, as always, as always. So today I decided to give you a story. Yeah, of my life. Of course, of my life. Of part of my life. That is. So, msijali, kanoise ni kamtoto. Ako tu hapa hivi around me. So, you have to listen. Listen, listen, listen. So, if you haven't subscribed, just do this. There is a subscribe button down below, and there is a notification bell just below. Just make sure you hit that notification bell so that anytime I do upload, you will be my first, first, first notification. So, nawapea sekunde kidogo sana. Let's say like 3 seconds for you to subscribe, and you will be blessed, of course. So in the count of 3, 2, 1, thank you for subscribing. So to the video of the day, to the video. So, sa nitaanzia wapi? Nitaanzia wapi? Once upon a time, ati upon bear with me, bear with me. So, kuna siku moja nitaenda nikichanganya. Kuna siku moja nikakuwa jobless. Nikiwa jobless, so I decided to go. Go where? Naivasha. Somewhere in Naivasha. So I went there, and in the process, I got a job. Yeah, in the process of my travel, I got a job in the same place, Naivasha. So kupata job, ilikuwa job ya hoteli. Yeah. Nikifanya job huko, I used to supply food 'cause ilikuwa ka time ka corona hivi. So we had to supply food and tea. You know the nini, the hotel things. Yeah. I used to supply. We were me and the employer and another girl. Yeah. We were three. So a time came, the other girl we were working with akaenda. Alikuwaga na ball. So mimi nikaenda. Yeye akaenda, sorry. Akaenda, akani left behind with the employer. Akaniacha tukifanya na that employer. So a time came, nilikuwa na some Sundays off, sometimes nakuwa the whole week. Nilikuwa naenda saa ingine, most of the time I used to work. Baba, wewe. Sorry for the interruption. So Nikakuwa na work and he, nilikuwa ninafanya kazi, nikienda home nasikia tu kulala. Saa hizo umechoka. I used to get to job at 6 a.m. and leave the job, 'cause curfew ilikuwa ya saa 2, ilikuwa ya saa 2 kweli, something like that, ilikuwa kaa ya saa 2 hivi. So haya, nareleasiwa 7, ama sometimes tuna extend such that saa ingine tunakimbizana na karao. So guess what happened? Haya, one day ilikuwa my Sunday off. I went to somewhere kujienjoy tu. I had to wake up, nifue manguo za the whole week. I used to fua Sundays. Yeah. I had to go nichotele maji hizo majerrycans zenye tulikuwa tuna. By the way, before I leave this behind. So venye nilienda, tulikuwa tunakaa na beshte yangu. Beshte yangu from where my sister lives. So yeye alikuwa amekuja work huko, but alikuwa somewhere off, but si vile, but unajua mtu ako na hao, umejirentia kahao, at least you feel you are better, eh? So mimi nilikuwa nimepewa place na huyo beshte yangu. So a time came na nikakuwa off that Sunday, na tukaendaga na yeye, tukaenda out. Saa hizo ninajua places mingi mi kweli sijui, but where I knew ni Lake. For those who know Lake Naivasha, where I knew is Lake Naivasha. So sikukuwa yani, all that while sikukuwa nimeenda. So unaona other days nilikuwa job, sikukuwaga nimeenda. So I had to go out with my friend, the one who we live with. Tukaendaga, nikamuuliza huku ni church gani mtu anaweza enda sasa. Nikakuwa confused between Full Gospel na Assembly, or those two. Nilikuwa nataka either of those, moja yake. So venye tulifika kwa gate ya church, one of those, sitasema ni gani, nikaona time imeenda sana. So it was around 12 noon. So mimi nikamwambia, kai, sasa tunaingia aje saa hii 12 kwa church? Akaniambia instead ya kwenda huku, ngoja tuende wapi? Ngoja tuende kwa twende tu nikakupeleke mahali. So mimi nikakubali. So you know, as a friend, hakuna venye ungekataa juu ni mchana, of course ni mchana. So ilikuwa saa ngapi sasa? Tuliargue about 1 hour nikijaribu kufikiria kama nitamfuata. So tukaenda. Venye tulienda, guess what happened? Nikafanya nini? Tukaenda kwa club. Sitawaambia ni club gani, for those who know Naivasha. Sitawaambia juu mtajua. Tukaenda, tukarelax. Si unajua ile vibe ya church. Na at that time nilikuwa na turban. Nilikuwa na turban. Hey, kwa club. Na zile nguo refu. Unajua kuliendaga aje?
Yenye tulienda, si unajua ile kuchezewa chezewa, oh, nini nini. So at the middle of the conversation nikakasirika, nikatoka. So the friend akanifuata. So we went for to another club yenye ilikuwa na mugithi. By the way, hiyo club ilikuwaga na mugithi Saturdays and Sundays. So we went, tukakaa, tukakaa, tukakaa. Mtu wa watu, hatujakula lunch. So someone came akatuambia atununulie nini, soda. Sasa saa mi ni nani nikatae, eh? Na niko na boss hapa. Ai, nikaitikia tu. So akatuletea zile masoda kubwa, tukakunywa hivyo hivyo. Time bado sinasonga, inasonga, inasonga. So mi akaniambia twende kwa ile kona, kulikuwa na watu wengi. So mi nikafikiria, na nikikataa hapa sasa nitabaki na nani? So I had to go with her. Tukaenda tukakaa huko hiyo kona. Someone gets in. Now here comes the point of the story. Akaingia, then akakuja kwa table yenye nilikuwa na kakataria hapo. So he saw a nice girl wa kudanganya. Alafu si unajua sisi watu venye nilikuwa na turban, ulikuwa unatemptiwa sana sana, unatemptiwa na kila mtu yani. So mimi kamwokovu nikakataria. Hmm? Hmm? You don't have to tell me anything. I don't need to hear your nini, your nonsense, nini nini. Ha, na nikakausha. Haya, venye nilikaushaga, the person ni yule wa kuforce, kuforce, kuforce the issues. It must happen, it must. Akatuuliza mnakunywaga nini? Mi nikamwambia soda. The other friend of mine akasema anataka Captain. Ye ni nani? Akanunua. So mimi nikakunywa soda yangu ni mos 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 mos. Time bado inasonga. At that time klabu zilikuwa zinafungwa at 9 usiku. Hakuna mwenye anafai kupatwa kwa club hiyo time. You have to go out of clubs. Mimi nikikunywa kunywa tu soda, akaniambia wasichana wengine, sorry, wasichana wengine wakaingia. So venye waliingia, akawanunulia manini, hizo madrinks, na wakakunywa wakakunywa, si wamelewa. Alafu tena kuna mziki ile wanasimama, sijui kuimba, dansi, nini na nini na nini, si unajua zile vibes za club. Mimi niko tu, niko tu, nimekaa tu. Sasa he wanted me to dance with him, as a turban girl dancing there with a nini, mlevi. Ah, no, hiyo ikakatalika. Mi nikakataa. So the person hakunikanyagisha chini. You know what happened? Alitoa namba, alitoa simu, sorry, akaniambia, "Write your number here. You can even, unaweza nihitaji anytime and you call." Si mi nikaandika namba yake, akaiflash, si yake ikakuja kwa simu yangu. So this is what happened. From that night, si tukaachana nini, akatransferia kwa nduthi ingine hapo hivyo, tukapelekwa hadi home nini na nini, na amkia job next. Haya, mi nikaenda. Venye nilienda, nilikuwa nalipwa mshahara kidogo sana. It was daily, daily nini, daily payment.
So mimi pesa yenye nilikuwa nalipwa nilihesabu from where I was living and where I was going to work ni distance. Ni distance wewe. Haya, unajua kuliendangaje? Nikaona he, hizi pesa gari ni 50. Na kuhesabu 50-50 hizo ni 100. I just have to walk. So mimi he, nikasema siku moja nikiwa nimeenda job usiku ikaingia tu kama sijamalizana na vitu za huko hoteli. So I had to call that person. Aliniambia anytime, any day, I call him. So in the process of calling and nikamuita nini, si unajua curfew iko 5 minutes to time. Na distance yenye nina walk it's around 30 minutes walk. Ni mbali 30 minutes walk. Lakini sidhani ni kaa 30, ni more than 30 minutes. So nikaona he, hapa na napitia main road ni lazima tu nitakamatwa. Na thao tatu mimi nitatoa wapi? Na saa hizo pesa napata kwa hii kazi ni kidogo sana. He, mimi nikasema ngoja tu nimuite, kikiumana kiumane juu ni barabara plain. Yaani tunapitia tu highway. Hakuna venye anaweza fanya kitu kwa barabara of course. So me I went. Tukaenda nini? Haya. You know what happened? Venye nimuita, sijui ni kama alikuwa around, ni kama alikuwa around the town, cause hakukaa at all. Alikaa around kama 10 minutes hivi akakuwa ameshafika. Kwanza na akaniuliza place atakuja anichukue. Nikamwambia nini na nini hapa nini oh. Alafu akanipick na akanipeleka. So yeye anajua shortcuts za kufika tao, mi sikukuwa nimejua hiyo time. So akanipick akanipeleka home hadi kwa gate, and he released me na akaenda zake. So it became, yani hiyo time yenye nilimuita akasonga songa nyuma. Sasa si unaona ni kama nilimuita kama saa 1 hivi na 50. So he used to came saa 1 hivi na nusu. Anakaa hapo ananiwait hadi ninafunga job. Ikawa ni mzoeo sasa. Sasa sihitaji kumuita. Anajileta tu mwenyewe. Anakuja ananipick, ananipeleka home nini. Hivyo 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 na ikakuwa ni kuzoea. Then yeah, the person fall in love with me. Yeah. Lakini nikimwangalia hivi alikuwa anakaa old. In nowadays lugha mbaba. Sasa mimi we ikakuwa nikamzoea. Sasa one day akakujaga, nikakuwa nimechelewa sana by the way. Akakaa hapo tu na akaniwait. One day alikuwa na come na nduthi. So the one time akakujaga na gari mi mpya, akakujaga na gari. So mi kutokea kwa barabara, mi sikupata nduthi venye nimezoea kuipata. Nilipata aliniita kwa kioo, si unaona unateremsha unaita mtu, nikashangaa, he, nani huyu anajua jina yangu? So nikaangalia, kuangalia, oh sorry, sorry, sorry. Nikaangalia, oh, ni yeye. Na akafungua kioo akanifanyia hivi nikaa. So me I went, akanifungulia mlango, nikamuuliza, Kwani unakuwa na gari? Kaniambia I bought it just today. Nikasema hiyo ni poa, thank you. Ati thank you. What am I saying? Oh, nikamwambia congratulations. So simi akanipeleka home. Haya, akanipeleka home. Hiyo siku aliingia kwa nyumba yenye kwa beshte yangu saa kwenye naishi. So akaingia and tukabonga hivi, tukapika supper nini, alikuja na maziwa, tukapika ugali, tukakula na maziwa. So tukabonga nini, mastori mingi mingi. Then the following day he came and akanibeba tu kama kawaida. Then we talked. Then akaniambia I have a gift for you. I have a gift for you. Nikamuuliza gani? Akaniambia ngoja kwanza nikufikishe, then ngoja kwanza, ebu kwanza tuingie hivi. Tukaingia tu na kajia tu kapanya route. Nikashindwa, wapi huku tunaingia na ni usiku. Saa hizo ni usiku. Tukaingia tukapata hiyo duka yenye tulikuwa tunaingia ni zile za electronic. Nikashangaa, what? Sasa kwa electronic kama sio simu, kama sio, mostly nilidhani ni simu, cause yangu hiyo time ilikuwa mbaya. Ilikuwa mbaya, ilikuwa inaisha moto within a day. Na saa hizo haijafanya anything. So I thought it was a phone. Of course a phone. So haikukuwaga simu. The following day alifanya aje juu duka the hiyo night ilikuwa imefungwa. So asubuhi akaenda akanunua TV nini nini ufa hizo vitu zote, na akaenda home na akaconnect, akaita mtu akaziconnect. So I found a TV. Na hiyo siku yenye alinunuaga akaniambia nilipeleka gift yako kwenye unakaaga. Kamuuliza what is it? Akaniambia wewe ukienda home utaiona. So nikasema sawa. Haya, venye nilienda home hiyo siku kwanza hakunikujia. Sijui, I thought labda alienda mahali hiyo siku. Hakukujaga. So nikaenda miguu. Nikaenda miguu. So kwenda miguu, haya tukafika. Nikafika, nikafanya 1 2 1 2, nikaoga nini, nikaonaga ni TV. Nikauliza huyo mwenye tulikuwa tunakaa na yeye. Nikamuuliza, naona alileta TV. So nikasema ni sawa. Nikasema ni sawa. So nika nini saa tuingie ndani sasa. Nikaona ni TV, then I do my businesses nini na nini nini. Nikamaliza hizo vitu zenye nilikuwa nafanya na nikalala. So the following day he came na akaingia, tukakula stories, tukiwatch TV nini na nini. So huyu best yangu alidhani ni TV yake. So kukakaa tukawa tunaongea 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 nini. Haya, akaniambiaga na wewe unaweza taka kukaa kwa nyumba yako yako instead ya kukaa na beshte yako. Nikamwambia niko na interest, lakini you know kama hauna do hakuna venye utajikalisha kama hauna do. Na hii kazi yenye nafanya, you see, haijipi, hainipei do ya kunisatisfy kukaa kwa nyumba yangu yangu unless nikiendaenda mbele. Sasa nita rent my own house. Tukakaa, akaleta bed.
With the mattress nini na nini, akaleta na akaweka huko, akaniambia ukiplan just let me know, cause kuna vitu mingi sana za hao naweza taka kukununulia. So if you want to know how it went, just drop the comment. I will be dropping part 2 of my story. So if you haven't subscribed, please do so, because the bangers are on the way coming. See you on my next video. Just know part 2 is coming, is dropping light on time. Bye bye.